Leo niliamua kusurprise my firstborn son of my youth. Ni mimi nikaingia pale mahali anaishi, ako campus, anafanya education science chem bio kama baba yake. Nikapatana naye hapo, ndio huyo mimi, tukasalimiana. Sasa kijana bwana, namwangalia naona kijana amejenga, inakaa hata ni mkubwa kuniliko, lakini ako shy kiasi. Nikapatana na macomrades hapo, nikamwambia achukue ka video for memories. Hata ninauliza tunafanana na huyu kijana. Wanasema in fact tunakaa kama brothers. Ndio huyo kijana akanikaribisha ndani ya nyumba, kavua viatu hapo. Kuingia nikakuta kijana bwana ameendelea, hata TV ni kubwa kuliko ile ya sasa. Si ni huyo ndio my boo, nasikianga Priscilla pale, Priscilla manani pale TikTok akasema boo boo. Sasa huyo ndio my boo boo. Kwa sababu nampenda sana, nikaona kijana ameendelea sana, TV yako na TV kubwa hapo, kiti comrade amejipanga mpaka stand table, tukaanza kuongea, nikamuuliza kona girlfriend. Kijana anakosha, anaangalia huyo rafiki yake anacheka kutoka Nyanza. Uwi. Kademu kazuri hapo hivyo, tuliinteract na yeye huyo demu ako sawa, roho safi. Nikamwambia leo sasa waamue niwapeleke out. Demu akasema anataka KFC, ndio huyo tukatokelezea kupita pita na huko, si unaona unajua hii place bana, naweza niambia hapa ni wapi? Tukaingia hapo, walisema sasa KFC ndio imepotea, wengine watakula choma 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 ugali, mwingine hapo na chapo. Ndio vijana wakajienjoy, niko hapo kado tunao chat chat, jamaa wakijiwekelea. It was a good bonding with these guys and I'm happy for them and I wish you them the best.